You demon spirits, be broken in the name of Jesus. Be broken in the name of Jesus. Be destroyed. Be destroyed.
Watch your screens as the servant of God is ministering healing to the sick. Remember, you can also receive your healing just by way of connecting by faith.
You are free, sir. Unafanya kazi gani sasa hivi?
Na operate hizi mashine za kware za kukata mawe.
Kuna kazi ingine kabla ya hiyo license ifanye kazi. License yako iko wapi? Una license ama ni ile ya kujifundisha? Una license ya hiyo kazi?
Sina license.
Nasema kuna kazi ingine itakuja kabla ya hiyo hiyo yenye unasema. Usichague. From today kuna mlango Mungu amekufungulia na utakupatia pesa kwa jina la Yesu. In Jesus' name.
Amen.
Because rejection ilienda, rejection ilipotea kitambo sana.
Amen.
The problem you have now, upiganie uwe na uwezo wa kuomba, kusoma neno na kufanya mambo ya Mungu. That's a challenge you have now. Okay?
Yes.
But kuna one specific nightmare dream ilikuwa inakufollow, inakufuata, inakuweka uoga. But it is gone. So expect a job from today.
Amen.
You are going to work. You are going to work in Jesus' name. Alafu naona unatembea kwa street umeshika kijana yako mkono. Kijana yako mkono.
Amen.
So, what is the meaning of this? This is family. Okay?
It's family.
You have to rejoice now.
Amen.
And welcome our dear brother for the testimony in Jesus' name. Karibu sana our brother. Tuambie jina lako na mahali ambapo umetoka.
Majina naitwa Nicholas Mwangangi. Nimetoka hapa tu Mlolongo.
Tueleze ushuhuda wako.
Niko tu na shida mbili. Shida ya kwanza ni kuhusu rejection. Shida ya pili ni financial breakthrough.
Tuanze na ya kwanza ya kuhusu rejection, tueleze.
Kuhusu rejection, nilikuwa najaribu mambo mengi, nilikuwa najaribu kazi, nilikuwa najaribu kila kitu inakataa. Na before nikuje kuombewa, hiyo Sunday ilikuwa imepita, tukiwa kwa maombi nilisikia sauti ya Mungu ilinena kupitia kwa mtumishi wa Mungu, ikasema kwamba wewe uko na alama katika mikono yako, naomba ukubalike. Now niko na tattoos kwa mikono. So nilijaribu kutafakari vizuri, nikaona kwamba labda hiyo prophecy inaweza kuwa yangu. Na hiyo saa ilikuwa imefuata, ndio nilichukua hatua ya kuombewa. Na actually after kuombewa, mambo ya rejection actually is over.
Rejection ikaisha.
Rejection iliisha kabisa. Juu nilikuwa najaribu mambo haikuwa inaenda sambamba, lakini kwa sasa kila kitu iko sawa.
Now, ukiona mwanaume anaeleza mambo ya kukataliwa, lazima kweli kabisa kuna kukataliwa ambao tunaita rejection. Kama unaweza tupa mifano ya mambo ambayo unasema hii ni rejection kabisa. Kati ya hayo mambo unasema ulijaribu na hayakuwa yanaingiana, tueleze baadhi.
Kitu ya kwanza ni kuhusu ile kazi nilikuwa nafanya. Mimi na deal na beauty materials. Hizo beauty materials na I used to operate those machines zenye zinatumika kukata hizo mawe za kware. So ilikuwa inafika mahali nikiguza machine actually inaharibika, ama naenda kazi, naenda napata kazi vizuri, kesho yake napata replacement na sikuambiwa. Napata mtu amenishikilia, nikiuliza shida nini sikuwa naambiwa shida yoyote ni nini. So hii inaisha hivyo, natoka hapo labda naenda naitiwa mahali pengine, hivyo hivyo tu. Niishi yani kila kitu, yani nikijaribu kazi labda mashini inaharibika ama nasimamishwa kazi bila sababu yoyote.
Unashika mashini inaharibika tu,
Inaharibika tu.
na labda pengine unaweza kumbuka kama pia watu walikuwa wanakukataa, vitu kama zile.
Mimi kulingana na maombi niliona kama ilikuwa it was a spirit ilikuwa katika hizo tattoos zenye zilikuwa kwa mikono yangu. Because after kuombewa hizo tattoos, mtumishi wa Mungu akasema you evil spirit zitoke. Zilitoka actually, na kutoka hapo ndio niliona mabadiliko. So mi baadaye niliamini ni kama ilikuwa spirit ilikuwa katika hizo tattoos ndio zilikuwa zinafanya rejection ikuje katika maisha yangu.
Uhusiano wako na familia ulikuwa namna gani?
Uhusiano wangu na familia actually siwezi sema ilikuwa sawa. Because time nilichukua hatua ya kuchora hizo vitu walianza kunidoubt. Na walikuwa na maswali mengi kuniuliza hizi vitu ni za nini, ulichora za nini. So but tukaongea tu tukaelewana.
Tueleze kuhusu hizi tattoos ambazo unasema umechorwa wapi na ulikuwa na nia gani kuchorwa tattoos?
Okay, hizi tattoos nimechorwa tu kwa mikono yangu.
Okay, let's watch from our screens and see the tattoos our brother is referring to. Maybe kama tunaweza kuona. Ziko kwa mkono mmoja huo. Okay, let's watch. Ni upande huu mmoja ama kuna zingine?
Kuna hii iko hapa na kuna hii na kuna hii na kuna hii ingine iko hapa.
Basi tueleze kuhusu hizo tattoos. Unaweza kusema nini kuzihusu?
Hizi tattoos wakati mimi nilichorwa, by the way it was a company. Mimi siwezi peana sababu yoyote eti nilichorwa hii juu ya hii. It was a company, ni ile company nilikuwa nayo. So nilichoose tu nikasema nichorwe bila sababu yoyote. Sikuwa najua kama zinaweza leta effect katika mwili wangu ama katika maisha yangu.
Alright. Maisha yako unaweza kukumbuka labda umekaa katika hii hali kwa siku ngapi? Unasema kukataliwa na rejection katika maisha yako.
Wakati sikuwa nimechora hizi vitu, actually mambo yangu hayakuwa mabaya vile. Nilikuwa naendelea vizuri, kazi zangu zilikuwa zinaendelea vizuri, but after kuchorwa ndio nilianza kuona mabadiliko. Juu maswali ilikuwa mengi hata kwa bosi ananiangalia na ananiuliza hii ni nini, hii ni nini, ya kazi gani, unaona? So walianza kuniogopa.
Okay, so maybe for the sake of our viewers and those who want to watch the tattoos our brother is referring to, please, maybe you can see them from our cameras, from our screens. Yeah, hiyo ni hiyo ya hapo, one of at the right hand. Okay, maybe umesema hapo juu. Yeah, that's the other hand. Okay. Umesema kuna zingine hapo juu ya mkono. Maybe unaweza inua, yeah.
Ni
That is it on one hand. That's a scorpion, right? Na the other side. Hiyo ni nini? Ha?
Hakuna ingine.
Hiyo ni nini imechorwa?
Actually, hii hata sijui ni nini nilichora.
Hata si
Hii ndio ilikuwa ya kwanza na hata siwezi eleza hii ni nini.
Hebu tuitazame vizuri, labda tunaweza, kuna watu wanaelewa what is that. Okay. Hata sisi hatujui ni nini, lakini is a tattoo. The brother is saying that tangu achorwe hizi tattoos, kulingana na yeye anasema shida zake zilianza wakati ule, kukataliwa na vitu kama zile, na mpaka wa sasa hadi wakati ambapo ameweza kuombewa na mtumishi wa Mungu hapa kanisani. So tangu uombewe na sasa mpaka leo kumekuwa na tofauti gani katika maisha yako?
Tangu niombewe hiyo Sunday, actually nilienda job, hiyo job nyingine nilikuwa nimeitiwa, nilienda kama nimevaa long sleeve. Sikuwa nataka kuvaa t-shirt in case isije ikaonekana, nilikuwa naona kama hiyo spirit inaweza rudi tena nikataliwe huko. So nilienda kama nimezificha.
Nikaenda nikakubalika mahali nilikuwa nimeenda na nikaendelea na kazi. After that nilianza hata tu kuenda nikivaa long short, but sijaona shida yoyote na mambo yangu inaendelea tu vizuri.
So kuna tofauti gani kati ya wakati huo na sasa? Tofauti gani ambao unaweza kueleza useme yenyewe tangu niombewe hii mambo ya rejection, kuna kitu hapa naona hapa kimebadilika. Gani hiyo?
Hapo awali nilikuwa na struggle sana. Juu actually ukienda kazi ukikataliwa, hautakufa roho, utazidi kutafuta kazi ingine. Unaenda ingine unatafuta, inaisha. Unaenda unajaribu kazi ingine, inaisha. So nilikuwa na struggle sana. Nilikuwa na wakati mgumu. Lakini kwa sasa after kuombewa, mimi naona tu kila kitu iko sawa. Naendelea tu vizuri. Rejection is over.
Tumshangilie Bwana kwa makofi for the deliverance of our brother. And then to your second testimony, shuhuda wa pili.
Shuhuda ya pili ni kuhusu financial breakthrough. Hiyo wakati tu nilikuwa naombewa, mtumishi wa Mungu aliniambia nitatoka kwa ile kazi nilikuwa nafanya. Na actually that is what happened. Nilienda after kuombewa hii jioni, nilipokea simu nyingine ya kampuni nyingine na nikaenda direct hapo. Na actually mtumishi wa Mungu alikuwa ameniambia hata hiyo kazi nitapata itakuwa na pesa mingi kuliko yenye nilikuwa nafanya. Na actually ili happen. Hiyo kazi nilipata iliongezeka mshahara na 15%. So na nikafurahia sana.
Amen. Let's be happy together with our brother. Just be happy with him. Unajua kama kuna rejection basi vitu zingine pia hazitapatikana. Kama kazi mzuri, financial breakthrough, kutakuwa na struggles katika maisha yako even financially. And our brother here is testifying that kumekuwa na kibali na breakthrough upande wa kifedha. Na unasema immediately baada ya kuombewa, ilikuwa tu hiyo siku ndio ulipata simu ama ni baada ya siku ngapi?
Hiyo siku tu ya Sunday jioni, masaa ya usiku ndio nilipokea simu. Kaambiwa niende mahali hiyo Monday asubuhi.
Ukaitiwa kazi tofauti na iko na mshahara bora kuliko mahali ulikuwa.
Na mshahara ikawa juu kuliko yenye nilikuwa nafanya.
Wow. That's what the prophetic word by the man of God. And our brother is testifying of that wonderful breakthrough. Let's appreciate our Lord Jesus Christ for the breakthrough in Jesus' name.
Our next testimony comes from our brother by the name Nicholas Mwangangi, who resides in Mlolongo, and the nature of testimony is breakthrough and God's intervention. Our brother is here to tell us, some time back, due to the company of friendship he was keeping, he was forced to have a tattoo in one of his hands. Little did he know that was the beginning of his problems. During one of the Sunday services here at the Arena of Liberty, the servant of God by word of prophecy prophesied that you who has tattoos in your hands, let there be breakthrough. Our brother took a step of faith, believing that the prophecy was for him. He came forward and the servant of God prayed together with him. And today is here to testify. After the Sunday service prayers, the following day, Monday, he was able to resume a new job as the servant of God had prophesied. He was accepted, and not only that, his finances were increased. And to the glory of God, the financial breakthrough prophecy has come to fulfillment in the name of Jesus Christ, as the servant of God had prophesied over his life. Let us honor God in the name of Jesus Christ.
Asante. Thank you so much, our dear brother, for your wonderful testimony. Ushuhuda wako ni thabiti kabisa. Endelea na kufurahi utukufu wa Bwana katika maisha yako. Asante, barikiwa sana. Tumpigie makofi anapokaa tafadhali. Asante.